Hakuna cha. Tukitoka hapa ni ukimwi tunaenda kupata. Unasikia kupima, umesikia? Huyu mwanaume utajua hujui wewe.
Ngoja, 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 msiende, msiende. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Aniende aniambie ni nini anafanya na huyu msichana?
Ngoja, ngoja.
Ukitumia pesa zangu ndio unapeleka wa baba nje, si ndio?
Ay, check, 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 relax, relax.
Yeah.
Relax, relax.
Pesa zangu ndio unapeleka wa baba nje, si ndio?
Sijawapeleka.
Eh?
Ni hao ni walikuwa.
Washenzi wenye wanakuja kutuvunja hawa, msiwasikie. You are my everything, huh? I love you.
Na macho mazuri, sauti nzuri, kiuno kizuri, tingisha vizuri. Warembo ni wengi na magazeti, wacheze mchezo mpaka panye, mpaka panye. Kamba, mkamba, Johnson napenda mkamba, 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 oh, Johnson napenda mkamba, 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 Johnson napenda mkamba.
Hey guys, my name is Meki Muish and welcome to Johncena Silver TV. Subscribe to the YouTube channel na kawaida yetu ni kama kawaida.
Hey, mambo vipi? Natumai uko fresh. Karibu tena ndani ya Johncena Silver TV manze. Mimi ni host wako Danmo Classic, na kama kawaida bado tunasafisha streets manze, kila mahali yani tunasafisha. Na baada ya kufanya ile episode ya ambayo mliona hapo hivyo, mambo ikaenda vile ilienda na Tesi na Yoshiko. So tuko tena tumepata another couples wanataka ku sanitize on relationship yao iko aje aje. Na sasa mimi nimefika, na unajua kama kawaida mtumwa hauawi. So hakikisha umesubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification, tukidrop tu kitu unakuwa wa kwanza kupata. So niko na madam hapa, yeye ndo in fact ameweza kunipea invitation, ameniambia baby wangu nataka tu sanitize relationship yetu. Madam, mambo vipi?
Poa sana.
Ay, unaitwa nani?
Naitwa Razi.
Na mzee baba kuja.
Ndio baba.
Unaitwa nani?
Abdi.
Abdi. Inakuwaje?
Ay, mambo fresh, mambo fresh, mambo.
Mambo fresh. So iko hivi, mama amesema unajua kama kawaida tunakuaga na ile inaitwa loyalty talk test, si ndio? So tunajaribu kusanitize mitaa, si ndio? So amesema kwanza mna date ni kweli?
Ah, ndio.
Mna date ama mko kwenye mshaoana?
Sisi tumechapa dating, tumeoana.
Mmeoana.
Tumeoana.
Fresh, mmeoana kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Manze, congratulations sana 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 sana. So kama umesikia hao wameoana for 2 years. Unampenda sana your hubby?
Yeah, nampenda sana hata.
Kama nini?
Nampenda kama sukari.
Kama sukari. Unampenda baby wako?
Nampenda sana mimi.
Kama nini?
Napenda kama peremende.
Mzee baba, wewe unampenda kama peremende. Tuseme kwa 100%, ukiambiwa umgeje huyu mume wako, unampenda asilimia ngapi?
100.
100. Naona unampenda mke wako asilimia ngapi?
100.
Ai, na mbona sasa tuko hapa kwa loyalty test kama nyinyi mnapendana?
Mwenye alikuita.
Mwenye aliniita.
Mwenye alikuita.
Sijui kwa nini unahisi your relationship inafaa kukua kwa ile tukuje tuisanitize. Kwa nini una feel inafaa hivyo?
Na feel hivyo juu na feel ni kama mzee wangu ameanza kunicheat.
Ameanza kukucheat.
Yeah.
Mzee baba, una cheat?
Ah, bado.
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 Na mbona unashukiwa?
Kushukiwa hata sijui ameanza siku gani, lakini mimi bado.
Bado. Sasa tuseme kwa hii relationship yenu, changamoto ile kubwa mna face daily ama tuseme most of the time ni nini?
Mimi bado.
Ni most of the time yeye ana time yangu.
Ana time yako.
Yeah.
Kwa nini una time ya kama mimi?
Kazi, ukikaa kwa nyumba unakaa tutakula nini? Tutakula story ama mapenzi?
Bana, sawa. So tumefika ile time, ile segment ambayo tuna unajua kwa simu mara mingi inachangia ndo chanzo cha maovu mengi, si ndio? So kwa ile loyalty test tunakuwa na ile segment ambayo tuna switch phones, unaona? Tuna switch phones alafu tunaangalia huyu activities amekuwa na engage ndani sana sana, na pia tutakuja tuangalie simu yako.
Simu yangu hamguzi.
Ati?
Simu yangu hamguzi.
Hapana, yani inakuwaga hivyo, yani ni sheria. So kwa hivyo leo tutaanza na simu ya madam. So kwanza ulisema unaitwa nani?
Naitwa Razi.
Na ulisema Abdi.
Abdi.
Abdi, sawa. Tuanze na simu ya madam, si ndio?
Tuanze.
Tuanze.
Yake.
Yake, tuanze.
Yake.
Leta simu tuanze basi. Iko sawa? Enda kwa WhatsApp. Aha, iko fresh.
Yeah.
Right. So tuko kwa WhatsApp. So wajua kwanza wanasemanga ukitaka kujua kama mtu anakuchiti, usikimbilie kwanza kwa ile opposite gender kama unaangalia chats. Angalia pale kwa marafiki. Sawa?
Sasa acha tupite pite tuone. Kwanza kuna huyu rafiki ambaye ndo wa mwisho kabisa ambaye amechat na yeye. Anaitwa Tracy. Aha. So naona anasema mambo bestie. Aha, ayo. Acha tukuje kwa hizi most recent, si ndio?
Ndio.
Naona amemtext anamwambia vipi, rada ya Sunday ni gani? Naona anasema Razi anamreply amesema Sunday after church naenda kumeet ule sponyo wangu. Razi. Madam Boss. Inakuwaje? Wewe ndio ulisema unachitiwa.
Yeah, ni alianza kunicheat ndo hadi nikafikia hapo.
Pia uko na sponyo.
Yeah, niko naye jie pia naonanga manamba za wasichana na chat nao mapenzi mapenzi hivi. Yeah, so ikabidi mimi nitafute.
Namba za kazi huku, namba za kazi. Hakuna namba za wasichana huku kwa hii simu.
So huyu sponyo unamjua?
Sasa huyu sponyo huyu labda utueleze be.
Hakuna hapo cha kuelezwa. We chukua simu yake pia uanze kuangalia.
Bado tujamaliza yako. Tunamaliza mtu mmoja ndio yani tunaenda hivyo. Tukimaliza yako tunaenda kwa yake.
We eleza tu mambo ya huyu mkurugenzi nani?
Haya, sawa. Huyu ni rafiki yangu tu.
Na?
Ni rafiki tu.
Yeah.
Alafu mambo ya Sunday.
Ananisaidia vitu mingi zenye unisaidie.
Hey! Mimi sikusaidii nini?
Una time yangu, ni yeye ananipatia time yangu. Unaona? Kila Sunday anajua mahali pa kunipeleka. Wewe nikikwambia unipeleke una side yangu hutaki. Sasa tutafanya aje?
Abdi.
Nimekwambia kazi, kazi.
Hakuna cha kazi. Wewe ukinioa nilijua uko na kazi na nikajua pia utakuwa unakuwa na time yangu on Sunday. Wewe Sunday unapeleka warembo wako out, pia mimi nafaa nipeleke. Unaona?
Songe hivi, songe hivi, songe hivi. Tulieni. So tuendelee na hiyo conversation. So amesema Sunday naenda na sponyo wangu out. Then best yake amemreply na si last week mumekuwa na yeye tena on Monday.
Monday.
Mna meet kila wiki.
Yeah, kila wiki siku moja.
Right, Abdi, unasemaje sasa hapo?
Eh? Sasa mimi ndo nilidhani niko kazi, lakini kumbe ako kazi ya kutangatanga. Eh? Monday, Sunday, ako tu na masponyo na everything I provide. What else do you lack?
Aya, tusonge hivi kwanza, tusonge hivi kwanza kidogo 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 kidogo. Fresh fresh. So Abdi, so kuna I think hiyo conversation iliishia hapo. So wewe sponyo wako anaitwa nani?
Anaitwa Meshak.
Meshak.
Yeah.
Eh bana, acha tutafute chats za Meshak hapa. Aha. Kuna chat na WhatsApp.
Yeah.
Alright, chani search tu. Alright, so tumepata kuna chat hapa yake na Meshak. So acha tuende kwa zile most recent, sawa? So uko aware wana chat na Meshak?
Hata sina habari, ndio najua.
So unasikiaje sasa hivi?
Yaani saizi ninachemuka.
Abdi.
Ninachemuka. Ninaweza kata mtu.
Razi unacheka na unasikia unaweza katwa.
Sasa hakuna kitu atanifanyia juu sasa yeye ana time yangu.
Simama hivi uface wa watu wanakuona wakuone mzuri, mtu asiponyo. So wakiwa na Meshak pale, Meshak anamwambia okay, so kuna conversation hapo juu anamuuliza so are you in for the weekend ama inakuaje? Razi anamwambia kama kawaida, si unajua lazima tusababishe, lazima wasababishe. Alafu acha tupitie pitie pia kwa gallery pale tuone inakuwa kuaje. Kuna mara mingi unajua pale kwa picha ambazo zimetumwa kwa WhatsApp tuone, si ndio? 1 2 inakuaje?
Tukague.
Tukague.
Tukague, tukague.
Tukague. Tukimaliza tunakuja kwako mzee baba.
Kwangu acha tutaona kama kuna Mesha kuku.
Huyu bwana ni nani?
Lakini huyu Mesha
Na ni mwingine tu hapo.
Unajua mse?
hata simfahamu mie. I have never seen this person.
Sasa sumulize bebi wako huyu ni nani?
So apart from Meshak kuna huyu pia.
Yeah, anaitwa John. Ananikatia but sijaingia box yake bado.
Osa, kuna mpango ya kuingia box.
Bado sijaingia.
Kuna mpango ya kuingia box.
Sina plani.
Eh?
Eh.
I thought I was the one cheating.
Wewe mwambie msimamie wapi? Endeni msimamie huko nyuma. Sawa. Simameni huko nyuma. Right. Kuna wewe amesema ni anamkatia lakini bado hajaingia box. Huyu ni nani?
Yeye ni beshte wa kitambo tu, ni ex wangu.
Ex wako.
Yeah.
Ex wako bado unafanya na picha zake nini?
Niko tu nazo, nazimiss sometimes.
Unafanyia picha za ex, una miss aje tu yani aje?
Sina miss juu vitu alikuwa ananifanyia, wewe hujainifanyia.
How do you start missing somebody? How do you start missing somebody na mlikuwa mmewachana?
Tulikuwa tumewachana, yes.
2 years, 2 years, 2 years, 2 years tumekuwa hapa.
Najua, lakini wewe
Ni Meshak, ni John, saizi sijui What's his name?
Anaitwa Michael.
Michael. So yeye alikuwa anakufanyia nini? Mbona why? I thought hiyo ilikuwa imeisha.
Yeah, najua ilikuwa imeisha.
Then
Mimi ndio nilimkosea na wewe ndio ulifanya tukosane na yeye juu ulikuja kuniharibia na after all hakuna kitu unanisaidia.
mimi nikakukosanisha naye.
Eh.
How?
Niliingia box yako nikifikiria wewe ni wa maana kumliko, lakini saa hii ndio naona ni wa maana kukuliko.
Okay. So ni Mesha, Johnny, Mike. Au ndio watu wanakula mali yangu, si ndio? So uonge.
So nataka niongee nini? Nikwambie aje? Nikwambie nini?
For how long?
Si umeona?
For how long have you been doing this behind my back? For how long? How long? You mean hii miaka yote I've been here keeping you pretty and all good. Wewe ni kupeleka tu watu nje using my own money, si ndio? Huh?
Si mimi nimewapeleka, ni hao wamenipeleka wenyewe.
Eh. Using my own money. Ukitumia pesa zangu ndio unapeleka wa baba nje, si ndio?
Ay, check, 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 relax,
Yeah?
Sijawapeleka.
relax. Relax, relax.
Pesa zangu ndio unapeleka wa baba nje, si ndio?
Sijawapeleka.
Eh?
Ni hao wenyewe walikuwa wananipeleka.
My money inapeleka wa baba nje.
Ni wenyewe walikuwa wananipeleka.
How dare you? How dare you? Like 2 years.
Relax, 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 relax.
2 years. 2 years.
Ona.
This woman is a cheat. This woman is a monster. Yaani sijui nimekuwa naishi na kitu gani.
Relax, relax bro, relax.
Na yeye ndiye amesema mimi ndio wenye.
Easy, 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 easy.
How?
Relax, relax.
Sasa hii itakuwa aje? Eh?
Check him, check him. Acha tuendelee vizuri, sawa?
Ai.
Relax.
Hakuna kuendelea hapa vizuri, tunaendelea.
Razi, tulieni, tulieni, sawa?
This one is just going. Huyu tumemalizana.
Ngoja hatujafika hata.
Wewe uko na mtu? Niko
Mimi nafanya loyalty test, unaona?
this one can very loyal in cheating. Huyu anaweza kudanganya na anaweza kaa na wewe mdanganyane hapa. Yes.
Mzee baba. Sasa tufanye hivi, tufanye hivi.
Ndio. Ndio.
Wacha tuende kwa tupitie pia simu yako. Kwake tushaona.
Kwake tushaona.
Sasa tuende kwako.
Na hakuna penye tunapelekana saa hii.
Shika hivi Razi. Tulia, tulia. Tulia, kujeni. Kuja. Kuja. Saidia simu yako mzee baba. So uko comfortable?
Mimi siko comfortable.
Yuko comfortable?
Siko comfortable.
Kwa nini?
Simu yangu ina mambo tele sana.
Hatuendi kwa mambo tele. Si tunapita tu kwa zile vitu kama pale kwa Facebook ama kwa DM na kwa WhatsApp peke yake, tuseme na gallery.
WhatsApp gallery. Mcheze na labda tuseme gallery.
Gallery.
Mbona si WhatsApp?
Mcheze na gallery. WhatsApp iko na mambo ya biashara nyingi sana.
Hapana, tunaangalia hata yangu umeangalia ukaona.
Na no.
Sasa pia yako tunaangalia tuone.
Wewe ndio ulituleta hapa. We were just checking you. Mimi
No, it was not checking me. Ilikuwa ni kukucheck wewe ndio nikaanziwa mimi. So we are checking on you.
So uko sawa?
shika.
Uko sawa?
Kagua.
Tukague.
Kagua.
Tuanze wapi?
Chagua tu penye utaanzia.
Sawa, acha tuanze kwa gallery, sawa?
We anza. Tuende kazi.
Haya.
Tuende kazi.
So tunaangalia zile picha za WhatsApp ambazo ametumiwa na tunazipitia, sawa?
Na tuende.
Uko sawa?
That's all.
Okay.
Angalia hii, angalia hii.
Ikikuchanganya, ikikuchanga.
Angalia jina ya msichana hii.
Ngoja. Kuna hizi umetumiwa, hizi ni za club, mko maboys. Alafu kuna wait.
Mi nafurahisha watu wa kwangu. Mandume mpaka zitembee.
Alafu huyu msichana mwenye mmeshikana na yeye hapa, mko mandume, lakini kuna msichana ambaye amekukaribia, unamjua?
Huyo alikuja tu kupiga picha.
Kupiga picha. Unajua huyu?
Kupiga picha aje na amekukaribia wewe peke yako.
Alikuja tu.
Mbona hajakaribia wengine?
Picha, you know, you are being a professional in this country na mtu mwenye mapesa mpaka tu watu wakukujie. Na hii wana money attracts ladies na walikuja tu.
Haya, sawa, enda kwa hii next, ona amemtext babe hapa.
Ngoja tuko tunaenda WhatsApp tuone. Sema ushaipitia simu yake.
Nishai mara moja but amechange pattern.
Aha, leo imefunguliwa, usipaniki. So acha tuingie pale WhatsApp. Unaona kwa gallery, yani unajitetea, yani ni marafiki zako. Sawa.
So tunaona hapa job, Collins kazi, Victor job, job, job. Watu wa kazi ndo wengi.
Biashara, biashara.
Biashara.
Sasa akilia hakuna time hata mia panaelewa kabisa huyu.
Ukweli kabisa. So tunaona hakuna kitu yani.
Huyu mbona amemsave Susan?
Susan kazi ama tupitie.
Angalia. Pitia.
Tupitie pia wakazi. Tupitie wakazi.
Su huyo ni PA.
Pitia, pitia.
Acha tupitie.
Huyo ni PA.
Aha. Aha, tuanzie juu, si ndio? So Susan anauliza, are you reporting to work today? Aha. Mambo, mbona leo umechelewa kazi? Hiyo ulimblue tick. Ehe. Alafu anasema how about leo to grab lunch? Mna grab lunch na PA wako?
PA tuna kufurahisha furahisha wananchi.
Aje sasa, aje.
Unafurahisha wananchi, kazi ifanyike.
Right.
Ukifanya kazi njema una token, katip kidogo.
Mbona si wengine tu, ni yeye huyo peke yake?
Acha tufuate chats tuone Susan.
Tafuta, tafuta.
Anauliza what about tonight? After lunch hapa ni saa 8, saa 8.
Ehe.
After lunch anauliza what about tonight? Tonight mlikuwa na mpango gani?
Sema.
Na kulikuwa na ile dinner ya company nilifaa tuende to attend.
Jina ya company aje?
So she was just confirming kama nitakuwa huko or we are sending somebody or we are.
Mbona wengine hawaja confirm, wakati wengine hawaja confirm, ni yeye tu ameconfirm hapa jioni.
Sasa si huyu ndio PA, ni mpaka akague watu wenye wanakuja na akuwe sure niko nafika huko.
Hapana. Tumpigie tu sahi tu confirm basi.
Tumpigie, tumpigie.
Mtaka kupiga? Saizi
Tumpigie tu tu confirm.
saizi haezi shika simu.
Kwa nini?
Ni tuko off time. Off.
Hakuna cha off time. Mpigie, mpigie.
Tumemaliza.
Tumpigie.
Mpigie tu tu confirm sahi tumalize.
Saa hii hatashika simu, hatashika simu saa
Acha tupe ruhusa alafu tumpigie.
Kwa nini asishike?
hii.
Si anajua ni kazi, ni simu ya kazi.
Simu za kazi tulimaliza.
Mpigie.
Chache chache, eh? Sawa. So acha tupitie, tuendelee tu kwanza na conversation. Kama itatulazimu tumpigie tutakuwa tunampigia, sawa? So tunaona So hapa saa 6 usiku amemtext akamwambia thanks for today. Then we akamreply akamwambia I'm headed home to my wife now. Tutaongea kesho.
Mlikuwa wapi masaa?
Si hiyo ilikuwa the other night when I told you I'll check in late. Nilikuwa tumeenda ile kazi ya huko nini Eldoret kidogo.
Kazi saa 6 ya usiku.
Na nikarudi, nilikwambia nitachelewa lakini nikarudi.
Saa 6 ya usiku kazi, kazi gani hiyo?
Sasa tulichelewea Eldoret but I came back home. Nishailala nje.
Hujailala nje lakini hiyo time ya kukuja nyumbani ni late sana. Ndio inanipatia wasiwasi.
Kazi tu.
So tutoke hapo tuangalie another person, sawa?
Sawa.
Another chat. So kuna huyu ameseviwa Jennifer Neiba. Sawa? So Jennifer Neiba kuna chat, kuna kitu sensitive hapo. So Jennifer Neiba anakuuliza, so are we hanging out afternoon kwa ile base yetu ya kawaida ama?
Ni Jennifer Mugani? Huyu mmoja mwenye najua.
Ni si ni huyo tu.
Nipe hii simu. Chani. Naweza piga hii simu sahi chini.
Sasa ukitupa simu saa hii, how are you going to survive kwa hiyo nyumba?
Naweza ipiga chini saizi. Anafanya nini kwa hiyo simu? Tuta survive.
Aje.
In fact hata ni babangu alikufungulia hiyo business. Tuta survive.
Babako alinisaidia kidogo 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 hivi.
Kwanza huyo Jennifer kidogo, lakini alikusaidia. Kama si yeye aunge manage.
Babako alinisaidia kidogo.
Aunge manage, aunge manage. Aunge manage, acha nikuambie, aunge manage.
Hakuna kitu utafanya saizi, saizi.
Aunge manage. Sasa unaniplay na huyo Jennifer hapa. Hapa hivi kwa mlango kando, hapa kwa mlango kando.
Jennifer kwa mlango hiyo ilikuwa tu ana confirm kama tunaweza enda mahali.
Tuende, utajua hujui wewe.
Ngoja, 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 msiende, msiende.
Utajua hujui.
Ngoja, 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 ngoja.
Aniende aniambie ni nini anafanya na huyo msichana?
Ngoja, ngoja. Jennifer. Jennifer ni nani kwanza? Nisaidie simu yake.
Ni msichana wa hapa kando kwa mlango, jirani yangu.
Nisaidie simu yake hiyo.
Jennifer ni jirani. Ako tu hapo hivi.
Bana.
Jennifer jirani hapo.
Jirani.
Jirani tu.
Kwa nini unajua ulikuwa unashukiwa kwanza?
Jirani, ujirani.
Kwa mlango hapa na hapa ananicheza na huyo msichana.
Ujirani.
Ujirani mpaka anakuuliza kama mtaenda ku hang out. Aje?
Si iko wakati tunaendaga nje kidogo.
Aje?
Iko tu kidogo tu ile kidogo
Mnaenda out na Jennifer.
Kidogo ndio kusema
kidogo ile
Aha.
nini?
za kuburudika kidogo.
Kidogo ni kusema nini?
Alright.
Sasa unataka tufanye aje?
Twende tu tu confirm basi.
Na nani?
Na huyo Jennifer mwenyewe.
How?
Juu nyinyi ni kwenda ku hang out, mimi umeniacha.
Sa wewe nikikutafuta au uko tu pia busy kwa nyumba, oh my nails, manicure, I don't know, wewe tu ni beauty na kukaa kwa nyumba.
Sasa unataka nifanye aje?
Ni saa hizi tu ndio nimejua kumbe unakaaga for some time before Mesha akakuja.
Ewa.
Eh? So mimi I'm clean by the way. You can continue. I'm very clean.
To continue kwa hiyo conversation ya Jennifer Neighbor.
Confirm Jennifer.
Alright.
Confirm Jennifer. Na kama
Razi, njoo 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 njoo. Tulia madam.
Lakini mimi nitamchapa msichana. Nikitoka hapa ni mimi na yeye, wacha tu nikwambie.
sasa unaanzaje kupiga jirani?
Nitampiga.
How?
Alipata wapi kwanza namba yako?
Si, I think wewe tu ndo unakaaga na wamama hapo nje.
Mimi nikapeana namba yako aje?
Alright, so acha tuendelee na conversation na kuja hivi. Tuweke amani, tuweke amani, tuweke amani, sawa? Nataka amani. So tunaendelea na conversation ya Jennifer Neighbor. Kuna ni hey, Abdi. So Abdi akamwambia, si unajua tu ni lazima ni weekendi. So hiyo ilikuwa kitu masaa 7. Then kuna text za saa 10 anamwambia mi nishafika ile base sutokee. So ni huyo Jennifer ametext, then jamaa Abdi amemreply akasema I'm on my way, nakuja tu saa hizi natokea kazi.
So ulienda?
So
Kwa Jennifer.
Ulienda? Uh-huh.
Kwa Jennifer nilifika tu kidogo. Kidogo.
alifika kidogo.
Kidogo tu.
Kidogo aje?
Yaani tu kufika tu.
Unasikia vile anasema ati kidogo.
Alifika kidogo.
Kidogo ndio kusema nini lakini?
Yaani kamoja tu, kamoja.
Mlifanya nini mzee baba? Mzee baba.
Kamoja. Ilikuwa kamoja.
Kamoja. Nini kamoja?
Kamoja tu. Eh?
Nini kamoja?
Unasikia nikisema ananicheat anasema ati kadogo tu kamoja tu, hiyo ni nini?
Confirming, yani kuna vitu tu unajua wanaume mpaka uende ukaangalie kidogo huku nje.
Alright.
Kukagua tu miradi. Una kamoja tu short.
Ewa.
Moja tu.
Sawa sawa. So amekuja hapa, so kitu saa 1 mlikutana saa 10, si ndio? I believe saa 1 ndo mliachana juu ametext akasema, hey, I can't believe your wife is so blessed. Yani uko sawa hiyo upande ya mechi.
Unasikia? Hadi mkacheza mechi sasa.
Sifa sasa kama utupi sifa ukikusifia huko nje.
Huyu mwanaume, huyu mwanaume.
We kujeni, kujeni tumalize. Kuja piga picha yangu, kuja, kuja, kuja. We njoo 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 njoo. Razi, kujeni, tulia tulia tulia, mlete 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 pole pole.
Tuende.
Ona ona, tulieni tulieni tulieni, twende twende twende, tulia tulia.
Mwambie niache.
Eh?
Mwambie niache.
Ah
Nimwache aje?
This is an embarrassment.
ah ah. Eh?
This is an embarrassment.
Nimwache aje?
Ah ah, tulia tulia
Hiyo ni
And this is
tulia.
kunifanyia
embarrassing.
Eh?
madharau gani?
You are embarrassing a senior person.
Aje?
Hii ni maibu gani unaleta hapa sasa?
You are my husband. Hakuna cha sini hapa.
Hii ni maibu gani unaleta sasa?
Eh?
Aibu gani?
Eh?
Hii ni maibu gani unafanya? Ona cheki, tuko kwa barabara. We can go home.
Aibu gani? Aibu gani?
Hii vitu tunaweza ongelea huko nje.
Hakuna cha kuongelea nje.
It's not a must tuongelele hapa.
Afadhali tusolve hapa tumalizie hapa. Hapana.
We can go out na bas tufanye hivi.
Hakuna cha kugo out. Tunamalizia tu hapa.
Sawa, tufanye hivi. Jennifer can become number 2.
Ewa.
Bas akuwe number 2.
Namba 2 juu ya nini?
Mkuwe wawili.
Wawili aje? Kwani mimi sifai ama siwezi nini?
Hapana, unajua sasa si unajua tunatafuta mtu wa kurithi hii mashughuli na tunachelewa chelewa.
Siwezi nini?
Sasa wacha Jennifer akuje wa pili.
Hakuna cha wapili hapo.
Sasa tutafanya we Jennifer akuwe wa pili.
It's either ukubali uniache umchukue yeye ama uende hivi.
Jennifer akuwe tu number 2.
Hakuna cha namba. Namba 2 nini? Namba 2 aje? Namba 2 aje?
Okay.
Bado unasema yakuwe namba 2.
Okay, sawa. Tufanye hivi.
Turudi hivi kwa light, kwa mwangaza.
Tufanye hivi.
Namba 2 aje?
Tufanye hivi.
Turudi turudi turudi. Relax Razi.
Tufanye hivi.
Aniambie tu aniache ama amchukue yeye. Two options.
Iko hivi. Iko hivi.
Ni mimi ama ni yeye?
So unajua you are my sweetie.
Mwambie aseme ni mimi ama ni yeye.
Abdi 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 Abdi.
Chagua sahi
She's
Chagua.
tumalizie hapa.
my everything.
She's, nani?
Hakuna.
Jennifer.
No, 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 no. My beautiful wife, yeah? Sisi tuliowania huko katika msikiti. Sasa tunaweza enda nyumbani tukaongea kinyumbani.
Kinyumbani. Razi uko sawa na wewe, mwende mmalizie mambo nyumbani.
Kinyumbani.
Mimi siko sawa. Amalizie hapa hivi kwa kamera kila mtu akiona.
Kila mtu akiona.
Akisikia tena.
Sasa okay. Unataka aje?
Chagua kati ya mimi na huyo Jennifer.
Kati ya na Jennifer.
Ngoja, kwanza kuna ule madam ulikuwa unaniambia watatu ati ambao wana textiana naye. Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Sara.
Sara. Tupitie chat za Sara.
Sara hata huko hakuna kitu.
Hakuna kitu mzee baba.
Hakuna kitu kwa Sara. Sara ni ule alikuwa former PA kabla ya
Oh, mlikuwa mnafanya naye kazi. Razi tulia tulia tulia, tupitie ya mwisho mwisho.
Sue, kabla ya Sue.
Tulia tulia, sawa. Sawa.
Tuangalie Sara na kuna nini huko kwa Sara.
Wanawake ni kisulisuli.
Unaongea bado?
Wanawake ni kisulisuli.
Atulia Razi. Sara, mko na simu ishajilock mzee baba. Sawa.
Amelock, hataki tuone hizo messages zingine.
Haya, tuende kwa Sara. So tunaenda kwa mtu wa tatu ambaye anajulikana kama Sara, tuone kuna nini kwa chat yao, sawa?
Sara alikuwa tu
Nyamaza. Ni yeye ana confirm. Endelea.
vitu za ofisi alikuwa anakuja kuingilia huko ndani, sijui zilikuwa zinamhusu nini.
Endelea kuconfirm.
Aha. Sawa.
Twende, twende.
So kuna Sara. Sara hapa mwanzo tunaona kuna something sensitive. Aha. So Sara anasema kuna hii inakaa sensitive kiasi. Anauliza, how about a quickie in your office?
Oh, a quick, yani a very quick lunch ya haraka haraka. Hii ona hiyo ni ya before Sue akuje. Look, tarehe mbali huko ofisini tu ile sasa to save on time yenyewe.
Mnakula lunch ofisini. Lakini sasa na ule mwingine, ule wa kwanza si mlikuwa mnaenda out kukula.
Sasa hiyo ilikuwa zile za luncheon.
Lakini quickie inamaanisha nini Razi kwa wewe, kwa mwelewe wako?
Sini ile ngono ya hapo kwa ofisi eh?
Ya mbio mbio, chap chap.
Ya mbio mbio hiyo. Ehe.
Na muulize mimi nacheza dakika ngapi?
Nataka niambie sasa hiyo ya quick. Kumbe umekuwa unacheza kwa ofisi zile za quick quick eh?
Aulize mimi nacheza dakika ngapi kama inaweza enda kwiki.
Ulikuwa unafanya kwa ofisi zile za quick quick eh?
Nacheza dakika ngapi mimi?
10.
10.
10.
10 na 10, 10 hapo leo umedanganya hani.
10. Dakika mingi ni 10.
10 mingi.
Mingi. Sasa zile za quick quick sijui ni za 3, 5.
Tuseme huyu ni wa ghafla binvu. Abdi. Sawa, acha tuone tuendelee. So Sara anasema Aki, I hope utanitumia doza P2 jua tuko have protection.
Umepeana mimba?
Na mimba tujapeana bado.
Umepeana?
Mimba bado.
Quick lunch na P2 mzee baba zinahusianaje?
Pitu, I think hiyo message, hebu tuone. Hiyo ni kama alituma kirongli.
Ni kwa Sara tu, alafu kamwambia I got you na kutumia saa hii.
Kirongli hapo.
Sasa ni wrong. Kakua je mtumie kama ni wrong message.
Hiyo wrong. Sasa si unajua ukiomba unasaidia tu.
Umemsikia?
Unaokoa, eh?
Sasa tutafanya aje hapo?
Sijui wacha peane mimba, lakini tukitoka hapa ni ukimwi tunaenda kupata. Unasikia kupima, umesikia? Afadhali nikuwe na nisipate ugonjwa wenye afadhali mwenyewe nijitafutie, lakini sio unitafutie kwa wanawake wako.
Ugonjwa wewe ndio unaniletea ugonjwa wewe.
Umesikia?
Wewe ndio unaniletea ugonjwa hapa kwa hii nyumba.
Afadhali nijitafutie kuliko unipatie mimi wewe.
Wewe ndio umeniletea ugonjwa hapa.
Hey, pole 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 pole.
Umesikia? Umesikia wewe? Uko na shida gani?
Unaniletea ugonjwa kwa hii nyumba, alafu
Umeona wanawake watatu sasa. Amelala na wanawake watatu.
wanaume tatu, wanaume tatu, wanaume tatu unaniletea
Umelala na wanawake watatu wewe. Watatu. Mimi nakwambia niko na masponsa lakini sijalala nao. Lakini wewe umelala na wanawake watatu.
ndio maana mwili
Huyu ako na shida gani huyu?
naishiwa mwili hapa kiafya, kumbe ni wewe unanimaliza tu hapa.
Unasikia vile anasema?
Wewe ndio unaniletea mashida hapa.
Unasikia vile anasema?
Razi, tulia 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 tulia.
Hey.
Umesema mkitoka hapa mnaenda kupima kwanza.
Tunaenda kupima. Utaniambia.
Msame msame, ngoja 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 ngoja.
Utaniambia.
Mchukulie macho nne.
Simchukulie ainame achukue.
Wewe kuja uchukue chukue chukue macho nne. Umeiona? Ameona, ameona, ameona. Uko sawa bro?
Niko sawa, lakini hakuna mahali tunaenda na hii mwanamke.
Hizi nitazitoboa zikose kuona hizi.
Hii mwanamke na kuachia tu hapa wewe.
Zinaona wanawake, zinaona wanawake, nitazitoboa.
Si nyinyi ndio mnajua venye mlitafutana. Uko sure hata si wewe mmoja wa hiyo watu.
Eh?
Mimi nakuachia huyu.
Eh.
Mimi nimeenda.
Ngoja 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 ngoja.
Hakuna mahali unaenda.
Give me my phone.
Ngoja, kuna mtu wa
Give me my phone.
Kuna mtu anapiga.
mwisho, kuna mtu wa mwisho alikuwa ameniambia ambaye anakushuku naye.
Give me my phone. Give me my phone.
Ulisema anaitwa nani? Tupitie chat ya mwisho.
Sitaki hata kujua huyo wa
Give
Ya mwisho.
mwisho. Sitaki hata kujua.
me my phone.
Utaki kujua?
Give me my phone.
Relax bro, relax.
Huyu hakuna mahali tunaenda saa hii.
Malizeni vizuri.
Hakuna mahali tunaenda, amekataa.
Razi, tumalize aje?
Amekataa.
Tumalizi, niende amue kama ni Jennifer ama ni mimi.
Nimekwambia tuende tuomalizie kwa nyumba, umekataa.
Ulisema ule msichana wa mwisho alikuwa anaitwa nani?
Mimi hata sitaki kumjua. Achana na mimi wewe na wewe.
Utaki kumjua?
Ni nini? Unataka kumjua ndiye afanye nini?
Ah, cheki. Asi tupitie chat yani ya mwisho tuone.
Achana na hizo chats, ni mimi na deal na huyu sasa.
Eh? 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 Tupitie chat.
Chat gani?
Tupitie chat tuone.
Sasa mlitafutana ndio mkuje.
Eh? Hatukutafutana. Razi, tupitie hiyo.
Si ndio?
Ulisema anaitwa nani? Eh? Ulisema anaitwa nani? Yaani turahisishe, eh? Usilie, usilie, usilie. Abdi.
This one abaki tu hapa.
So mtaki. Unataka Jennifer?
Hata Jennifer staki, wacha niende nipige mabiashara zangu huku nje.
Wakati nitataka nitarudi. Ama wakati atanitaka na nitafute.
Umesema wewe na contact ya mwisho anaitwaje?
Hata sikumbuka ikukuwa na jina.
Ilikuwa tu namba. Lakini si ukiona unaweza ikumbuka. Sasa acha tuiangalie. Abdi, weka kidole tena imejilock. Sawa. So tuko tunatafuta namba ambayo inashukiwa. Ulisema inaishia ngapi?
52.
52. So kuna hii 52 ni?
Eh, ni hiyo.
Ndio hiyo. Acha tuone. Mbona unatingisha kichwa? Unaijua? Unaijua?
Ai, namba tele. No, namba yenye haijaseviwa hii inamaanisha si ya maana sana.
Alright, acha tuone activities, si ndio?
Twende.
So naona first chat ni huyu alituma, anasema hi, ni Abdi, tulikutana pale kwa parking lot and you gave me your number. Oh, so dem amemreply amwambia yes, I'm Angie. Hapo hivyo amechat chat kidogo, then hapa chini naona Abdi anamwambia by the way, I wish tujuane zaidi, I'm single, bibi yangu alikufa 3 years ago, naishi peke yangu.
Hey, ui. Sasa mimi nikakufa 3 years ago. Mimi nikakufa.
Sasa wewe
Lakini mimi nikakufa. Hey, oi, oi.
nimetaja jina yako hapo ndani.
Uko na bibi wangapi? Uko na bibi wangapi?
Bibi naye mmoja.
Kwani uko na bibi wangapi?
Bibi ni mmoja.
Eh bana.
Bibi
Alafu nikakufa 3 years ago. Mimi nikakufa.
3 years ago, tumepatana 2 years ago.
Hey, oi.
We ukiona hapo kuna make sense. Eh? Ukiona hapo ina make sense.
Sasa hapo ukanimaliza, ungeniambia tu ukweli basi.
Ukweli gani sasa ingine ulikuwa unataka? Eh?
Kumbe ni ukweli ulikuwa unanicheat. Lakini unajifanya ni business ni business.
Mimi hizi trips zangu zinakuwa za biashara.
Hadi unasema nimekufa 3 years ago.
Trips zangu zinakuwa za kibiashara. Ha? Hiyo namba sifahamu. Message za hapo ndani sijafahamu.
Conversation ni wewe ulianzisha, si yeye alianzisha.
Niletee mama Razi.
Hata sifahamu hizo conversation.
Eh, Razi. Umeona sasa? Sijui mtaendelea ama mtafanyaje? Toa mkono kidogo. Tufanyeje sasa hapo? Tumalizeje hii kesi? Eh, tumalizeje hii kesi?
Muulize mwenyewe.
Ah, acha tujue vile tunatatua hii kesi, sawa?
Wewe ndio umeleta hapa mashida.
Ah, mimi sijaleta shida. Mimi unajua unasemanga mtumwa hauawi.
Wewe
Si ndio Razi?
sasa mtumwa anauawa.
Ah, bro, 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 relax.
Huku kwetu mtumwa anauawa.
Relax, relax, relax.
Sasa nikuulize swali. Mimi nikibaki peke yangu. Eh? Sasa unataka kuenda na Eh?
Lakini si uko na Jennifer.
Jennifer ulinipatia.
Mzee baba, sio mwenyewe umesema.
Wewe Jennifer umenipatia.
Mwenyewe tumeona hapa.
Eh?
Tumeona hapa.
Wewe Jennifer umenipatia.
Razi, tufanyaje?
Eh?
Malizeni tu, mimi hata sijui, niko confused hata mimi.
Simu ya mwanaume kitunguu. Kitunguu umeleta machozi kwa mke wangu.
Ah, mimi sijaleta machungu, sijaleta machungu bana.
Sasa wewe
Bro, tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia.
unatuletea pia sisi shida, eh?
Tulia, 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 tulia.
Umevunja ndoa.
Sijavunja ndoa, tulia.
Umevunja ndoa.
Tulia.
Miaka mbili, miaka mbili umevunja na dakika 2.
Miaka 2, tulia. Sijavunja. Ah, tulia, tulia.
Sasa wewe ukiona mi nataka kutulia saizi.
Tulia. Tulia bro, ni nini? Tulia. Tulia, tulia.
Mi nataka kutulia saizi.
Security bana.
Ona saizi.
Tulia. Tulia bro.
Ona hii giza, baridi ya Kitale. Baridi ya Kitale.
Lakini sasa si nyinyi wote mmepatikana na makosa, tulia.
Baridi ya Kitale.
Tulia bro.
Makosa gani sasa?
Tulia.
Eh?
Razi, njoo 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 ongea na mume wako hapa. Tulia, tulia, tulia. Nyamaza usilie. So unamwambia aje? Unamwambia aje?
Mimi bado nampenda.
Bado unampenda? Abdi, tumalize aje bana? Bado unapendwa?
I love you.
I love you too.
Mambo ya washenzi kama wachana nayo. Washenzi wenye wanakuja kutuvunja hawa, usiwasikie. You are my everything, huh? I love you.
Really?
Give me my phone.
What just happened? Okay, guys, thanks for watching. I never saw that one coming, manze.
Tuangalie wapi?
Eh.
Wewe nenda kuosha.
Okay, John Silver, Johncena Silver TV manze, fans manze, thanks very much. Hakikisha umesubscribe, sikujua watu yani wanaweza reconcile hivyo mbio manze. Yenyewe mambo ya watu wawili usiingilia, si tumekafunga, we are out of here man.